Kinachotuongoza sisi sio tunayoyaona, ni lile tumaini la maono tuliyo nayo. We are not led by what we see. We are led by the conviction of our heart. No. Amen. We are not led by what we see. We are led by the conviction of our heart. Our heart tells us we will become so and so. We follow our heart. We don't follow the situation. Tunaifuata mioyo yetu. Mimi mara ya kwanza nilikuwa naendesha baskeli, nikasafiri kwenda nje ya nchi, kwenda kuhubiri kanisa la wazungu kama 16. Nilipomaliza kuhubiri nikamwambia mchungaji, nionyeshe kampuni inayouza ndege, nataka nikajaribu kununua ndege. Mchungaji akaniambia una kichaa kabisa, kwa sababu anajua nimetoka Afrika, yeye mwenyewe yuko Ulaya, ana kanisa watu kadha wa kadha. Mimi nataka naenda niende kwenye kampuni nikanegotiate kununua ndege. Na wakati ule mimi ninakaa kwenye chumba kimoja Msewe. Mchungaji akanuna kweli, mzungu akanipeleka kwenye kampuni wanauza ndege. Nakumbuka kulikuwa na ndege inaitwa Choloki ya watu 27. Tukakaribishwa pale, kampuni ni kubwa. Anasema mnatafuta nini? Tukasema tunatafuta, we looking to see beds, airplanes. Wanasema are you guys going to buy? Nikasema mimi yes, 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 going to buy. Na kununua. Wakaniuliza unatokea kampuni gani? Wanajua huyu mtu wa kawaida hawezi kununua. Kampuni gani unatokea? Nikamwambia natokea Glory of Christ. Glory of Christ. Anajaribu kugoogle Glory of Christ haioni. Ana Google haoni kampuni. Then tukapewa pale chakula pale. Tukaanza tunasubiri kuonyeshwa, tunasubiri sales manager, tukapewa chakula pale tukaanza kula. Mchungaji wenzangu mzungu anatetemeka hivi. You see, you came here to get me trouble. Umekuja kuniletea matatizo. Unaona sasa? Nikamwambia tulia. Hizi ni mashini za jangwani. Mashini ya jangwani tofauti na mashini ya mjini. Hizi ni mashini zilizozoea vumbi, hata kama vumbi likitimka haziwezi kujamu. Acha mashini ambayo imeandikwa kwamba mashini hii iwashwe katikati ya air condition. Mashini za kweli zinawashwa hata katikati ya jangwa, hata kwenye poli washa. Heavy duty. We come from the wilderness. We don't negotiate our conviction. We do what we want to do at the time we want to do, at the time we want to do, and we have the result that determined by God, not by anybody, anywhere, anytime. Tukanegotiate hiyo ndege, baadaye tukaenda kuonyeshwa ndege nzuri. Baadaye tukaambia tupeni proforma invoice. Wakaanza kuandika proforma invoice pale. Mchungaji nikaondoka na proforma invoice. Kuja nyumbani, nimetoka kule ugenini sina hata dola 1000. Nakuja na proforma langu naweka kwenye chumba changu cha kulala. Kia nikiamka asubuhi, Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mfalme Hezekia aliandikiwa waraka na Senakeribu kwamba ataangamizwa. Akauchukua ule waraka akautundika kwenye nyumba ya Bwana. Akasema, Bwana, ona waraka nilioandikiwa na Mungu akageuza. Na mimi Bwana nimepokea waraka unaitwa proforma invoice wa kununua ndege. Bwana angalia pale, inatakiwa pale dola milioni 1 hapo na nusu hapo. Miaka mingi baada ya miaka mingi baadaye nikapata ndege ya kwanza, nikapata ndege ya pili, nikapata ndege ya tatu. Kimuujiza. Kwa nini? Nilishaiumba tayari kabla haijatokea. Kinachoanza sio fedha, yanaanza maono. Inayoanza sio fedha, unaanza ukiri. Inachoanza sio fedha, fedha si kitu. Where there is business proposal, it is a qualification for financing. You must have a vision. God will always finance your vision. Where there is no vision, there is confusion. I repeat, where there is no vision, there is confusion and frustration. Because you don't have vision. If you have vision, doesn't matter how much you have in the pocket. God will always finance your vision. God will always finance your plan. What should God finance if you have no plan? You are a plan-free guy. You are a plan-free woman. You have no dream. You are dreaming nothing. And the dreamers do not die before their dreams come true. But you are a man without dream. You are a woman without dream. So you must die soon. Nampasua mtu mmoja hapa. Unapoishi bila maono, Biblia inasema mwota ndoto hafi kabla ndoto hajatimia. Sasa we kama huna ndoto, ina maana ufe. Mungu ukitaka, ukienda benki, unataka wakupe biashara, unawapelekea kwanza mchakato Wa nini unaitwa business proposal? Kiswahili business plan, Kiingereza mchanganuo wa biashara. Unawapelekea mchanganuo wa biashara, wanaopitia wakiona vision ya biashara wanaleta fedha. Ina maana vision inaanza alafu fedha inakuja. Panga mipango, hata huna shilingi moja mfukoni, panga mipango. Asiyepiga makofi amechanganyikiwa. Nasema hivi, huna kabisa hata shilingi moja, unaanza kupanga mipango kwamba mimi nitaanza biashara ya malori. Nitanunua malori 5. Malori haya yatakuwa yanapeleka mali Zambia. Ila sasa siwezi kuanza na malori. Nitaanza na nini? Nitaanza na guta. Nitakuwa nauza CD au unaanza kidogo kidogo, unapanga, unaiandika mipango. Nitaanza kuwa nauza vitabu. Hivi hawa Ufufuo na Uzima wana vitabu. Mimi nimeandika vitabu 40. Kitabu kimoja kinaitwa Maombi ya Kushindana. Tumeuza mpaka leo kopi 200,000 kwa 10,000 10,000, milioni 2. Lakini hakuna maduka mikoani. Kuna vitabu kama kopi 40. Nafungua duka. CD, unaangalia opportunity, wingi wetu huu nitautumiaje? Kama tuko watu hapa 70,000, how can I use our greatness? How can I make this congregation as a market? Huu wingi wa watu ni ugeuzeje uwe soko? Liwe soko la nini? Ukifanikiwa hapa kutuvisha tuvae viatu vyako tu. Yaani wewe kama tuko 70,000, ina maana kuna viatu pea 70,000 kila mtu amevaa leo. Watoto na watu wazima. Tukinunua kwako, kwa nini usianze duka la vitabu, duka la viatu? Ukatuuzia sisi. Kinachotuongoza sisi sio tunayoyaona, ni lile tumaini la maono tuliyo nayo. We are not led by what we see. We are led by the conviction of our heart. No. Amen. We are not led by what we see. We are led by the conviction of our heart. Our heart tells us we will become so and so. We follow our heart. We don't follow the situation. Tunaifuata mioyo yetu. Mimi mara ya kwanza nilikuwa naendesha baskeli, nikasafiri kwenda nje ya nchi, kwenda kuhubiri kanisa la wazungu kama 16. Nilipomaliza kuhubiri nikamwambia mchungaji, nionyeshe kampuni inayouza ndege, nataka nikajaribu kununua ndege. Mchungaji akaniambia una kichaa kabisa, kwa sababu anajua nimetoka Afrika, yeye mwenyewe yuko Ulaya, ana kanisa la watu kadha wa kadha. Mimi nataka naenda niende kwenye kampuni nikanegotiate kununua ndege. Na wakati ule mimi ninakaa kwenye chumba kimoja Msewe. Mchungaji akanuna kweli, mzungu akanipeleka kwenye kampuni wanauza ndege. Nakumbuka kulikuwa na ndege inaitwa Cherokee ya watu 27. Tukakaribishwa pale, kampuni ni kubwa. Anasema mnatafuta nini? Tukasema tunatafuta, we looking to see beds, airplanes. Wanasema are you guys going to buy? Nikasema mimi yes, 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 we going to buy. Nataka kununua. Wakaniuliza unatokea kampuni gani? Wanajua huyu mtu wa kawaida hawezi kununua. Kampuni gani unatokea? Nikamwambia natokea Glory of Christ. Glory of Christ. Anajaribu kugoogle Glory of Christ, haioni. Ana Google haoni kampuni. Then tukapewa pale chakula pale. Tukaanza tunasubiri kuonyeshwa, tunasubiri sales manager, tupewa chakula pale, tukaanza kula. Mchungaji wenzangu mzungu anatetemeka hivi. You see, you came here to get me trouble. Umekuja kuniletea matatizo. Unaona sasa? Nikamwambia tulia. Hizi ni mashini za jangwani. Mashini ya jangwani tofauti na mashini ya mjini. Hizi ni mashini zilizozoea vumbi, hata kama vumbi likitimka haziwezi kujamu. Acha mashini ambayo imeandikwa kwamba mashini hii iwashwe katikati ya air condition. Mashini za kweli zinawashwa hata katikati ya jangwa, hata kwenye poli washa. Heavy duty. We come from the wilderness. We don't negotiate our conviction. We do what we want to do at the time we want to do, at the time we want to do, and we have the result that determined by God, not by anybody, anywhere, anytime. Tukanegotiate hiyo ndege, baadaye tukaenda kuonyeshwa ndege nzuri. Baadaye tukaambia tupeni proforma invoice. Wakaanza kuandika proforma invoice pale. Mchungaji nikaondoka na proforma invoice. Kuja nyumbani, nimetoka kule ugenini sina hata dola 1000. Nakuja na proforma langu naweka kwenye chumba changu cha kulala. Kila nikiamka asubuhi, Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mfalme Hezekia aliandikiwa waraka Na Senakeribu kwamba ataangamizwa. Akauchukua ule waraka akautundika kwenye nyumba ya Bwana. Akasema, Bwana, ona waraka nilioandikiwa na Mungu akageuza. Na mimi Bwana nimepokea waraka unaitwa proforma invoice wa kununua ndege. Bwana angalia pale, inatakiwa pale dola milioni 1 hapo na nusu hapo. Miaka mingi. Baada ya miaka mingi baadaye nikapata ndege ya kwanza, nikapata ndege ya pili, nikapata ndege ya tatu. Kimuujiza. Kwa nini? Nilishaiumba tayari kabla haijatokea. Kinachoanza sio fedha, yanaanza maono. Inayoanza sio fedha, unaanza ukiri. Inachoanza sio fedha, fedha si kitu. Where there is business proposal, it is a qualification for financing. You must have a vision. God will always finance your vision. Where there is no vision, there is confusion. I repeat, where there is no vision, there is confusion and frustration. Because you don't have vision. If you have vision, doesn't matter how much you have in the pocket. God will always finance your vision. God will always finance your plan. What should God finance if you have no plan? You are a plan-free guy. You are a plan-free woman. You have no dream. You are dreaming nothing. And the dreamers do not die before their dreams come true. But you are a man without dream. You are a woman without dream. So you must die soon. Nampasua mtu mmoja hapa. Unapoishi bila maono, Biblia inasema muota ndoto hafi kabla ndoto hajatimia. Sasa we kama huna ndoto, ina maana ufe. Mungu ukitaka, ukienda benki, unataka wakupe biashara, unawapelekea kwanza mchakato wa nini unaitwa business proposal. Kiswahili business plan, Kiingereza mchanganuo wa biashara. Unawapelekea mchanganuo wa biashara, wanaopitia, wakiona vision ya biashara wanaleta fedha. Ina maana vision inaanza, alafu fedha inakuja. Panga mipango, hata una shilingi moja mfukoni, panga mipango. Asiyepiga makofi amechanganyikiwa. Nasema hivi, huna kabisa hata shilingi moja, unaanza kupanga mipango kwamba mimi nitaanza biashara ya malori. Nitanunua malori 5. Malori haya yatakuwa yanapeleka mali Zambia. Ila sasa siwezi kuanza na malori. Nitaanza na nini? Nitaanza na guta. Nitakuwa nauza CD au unaanza kidogo kidogo, unapanga, unaiandika mipango. Nitaanza kuwa nauza vitabu. Hivi hawa Ufufuo na Uzima wana vitabu. Mimi nimeandika vitabu 40. Kitabu kimoja kinaitwa Maombi ya Kushindana. Tumeuza mpaka leo kopi 200,000 kwa 10,000 10,000, milioni 2. Lakini hakuna maduka mikoani. Kuna vitabu kama kopi 40. Nafungua duka. CD, unaangalia opportunity, wingi wetu huu nitautumiaje? Kama tuko watu hapa 70,000, how can I use our greatness? How can I make this congregation as a market? Huu wingi wa watu ni ugeuzeje uwe soko? Liwe soko la nini? Ukifanikiwa hapa kutuvisha tuvae viatu vyako tu. Yaani wewe kama tuko 70,000, ina maana kuna viatu pea 70,000 kila mtu amevaa leo. Watoto na watu wazima. Tukinunua kwako, kwa nini usianze duka la vitabu, duka la viatu? Ukatuuzia sisi. Kinachotuongoza sisi sio tunayoyaona, ni lile tumaini la maono tuliyo nayo. We are not led by what we see. We are led by the conviction of our heart. No. Amen. We are not led by what we see. We are led by the conviction of our heart. Our heart tells us we will become so and so. We follow our heart. We don't follow the situation. Tunaifuata mioyo yetu. Mimi mara ya kwanza nilikuwa naendesha baskeli, nikasafiri kwenda nje ya nchi, kwenda kuhubiri kanisa la wazungu kama 16. Nilipomaliza kuhubiri nikamwambia mchungaji, nionyeshe kampuni inayouza ndege, nataka nikajadili kununua ndege. Mchungaji akaniambia una kichaa kabisa, kwa sababu anajua nimetoka Afrika, yeye mwenyewe yuko Ulaya, ana kanisa watu kadha wa kadha. Mimi nataka naenda niende kwenye kampuni nikanegotiate kununua ndege. Na wakati ule mimi ninakaa kwenye chumba kimoja Msewe. Mchungaji akanuna kweli, mzungu akanipeleka kwenye kampuni wanauza ndege. Nakumbuka kulikuwa na ndege inaitwa Choloki ya watu 27. Tukakaribishwa pale, kampuni ni kubwa. Anasema mnatafuta nini? Tukasema tunatafuta, we looking to see birds, airplanes.
Wanasema, are you guys going to buy? Nikasema mimi yes, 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 we're going to buy. Nataka kununua. Wakaniuliza unatokea kampuni gani? Wanajua huyu mtu wa kawaida hawezi kununua. Kampuni gani unatokea? Nikamwambia natokea Glory of Christ. Glory of Christ. Anajaribu kugoogle Glory of Christ haioni. Ana Google haoni kampuni. Then tukapewa pale chakula pale. Tukaanza tunasubiri kuonyeshwa, tunasubiri sales manager, tukapewa chakula pale tukaanza kula. Mchungaji wenzangu mzungu anatetemeka hivi. You see, you came here to get me trouble. Umekuja kuniletea matatizo. Unaona sasa? Nikamwambia tulia. Hizi ni mashini za jangwani. Mashini ya jangwani tofauti na mashini ya mjini. Hizi ni mashini zilizozoea vumbi, hata kama vumbi likitimka haziwezi kujamu. Acha mashini ambayo imeandikwa kwamba mashini hii iwashwe katikati ya air condition. Mashini za kweli zinawashwa hata katikati ya jangwa, hata kwenye poli, washa. Heavy duty. We come from the wilderness. We don't negotiate our conviction. We do what we want to do at the time we want to do, at the time we want to do, and we have the result that determined by God, not by anybody, anywhere, anytime. Tukanegotiate hiyo ndege, baadaye tukaenda kuonyeshwa ndege nzuri. Baadaye tukaambia tupeni proforma invoice. Wakaanza kuandika proforma invoice pale. Mchungaji nikaondoka na proforma invoice. Kuja nyumbani, nimetoka kule ugenini sina hata dola 1000. Nakuja na proforma langu naiweka kwenye chumba changu cha kulala. Kia nikiamka asubuhi, Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mfalme Hezekia aliandikiwa waraka na Senakeribu kwamba ataangamizwa. Akauchukua ule waraka akautundika kwenye nyumba ya Bwana. Akasema, Bwana, ona waraka nilioandikiwa, na Mungu akageuza. Na mimi Bwana nimepokea waraka unaitwa proforma invoice wa kununua ndege. Bwana angalia pale, inatakiwa pale dola milioni 1 hapo na nusu hapo. Miaka mingi. Baada ya miaka mingi baadaye nikapata ndege ya kwanza, nikapata ndege ya pili, nikapata ndege ya tatu. Kimuujiza. Kwa nini? Nilishaiumba tayari kabla haijatokea. Kinachoanza sio fedha, yanaanza maono. Inayoanza sio fedha, unaanza ukiri. Inachoanza sio fedha, fedha si kitu. Where there is business proposal, it is a qualification for financing. You must have a vision. God will always finance your vision. Where there is no vision, there is confusion. I repeat, where there is no vision, there is confusion and frustration. Because you don't have vision. If you have vision, doesn't matter how much you have in the pocket. God will always finance your vision. God will always finance your plan. What should God finance if you have no plan? You are a plan-free guy. You are a plan-free woman. You have no dream. You are dreaming nothing. And the dreamers do not die before their dreams come true. But you are a man without dream. You are a woman without dream. So you must die soon. Nampasua mtu mmoja hapa. Unapoishi bila maono, Biblia inasema mwota ndoto hafi kabla ndoto hajatimia. Sasa wewe kama huna ndoto, ina maana ufe. Mungu ukitaka, ukienda benki, unataka wakupe biashara, unawapelekea kwanza mchakato wa nini unaitwa business proposal. Kiswahili business plan, Kiingereza mchanganuo wa biashara. Unawapelekea mchanganuo wa biashara, wanaopitia, wakiona vision ya biashara wanaleta fedha. Ina maana vision inaanza, alafu fedha inakuja. Panga mipango, hata huna shilingi moja mfukoni, panga mipango. Asiyepiga makofi amechanganyikiwa. Nasema hivi, huna kabisa hata shilingi moja, unaanza kupanga mipango kwamba mimi nitaanza biashara ya malori. Nitanunua malori 5. Malori haya yatakuwa yanapeleka mali Zambia. Ila sasa siwezi kuanza na malori. Nitaanza na nini? Nitaanza na guta. Nitakuwa nauza CD au unaanza kidogo kidogo, unapanga, unaiandika mipango. Nitaanza kuwa nauza vitabu. Hivi hawa Ufufuo na Uzima wana vitabu. Mimi nimeandika vitabu 40. Kitabu kimoja kinaitwa Maombi ya Kushindana. Tumeuza mpaka leo kopi 200,000 kwa 10,000 10,000, milioni 2. Lakini hakuna maduka mikoani. Kuna vitabu kama kopi 40. Nafungua duka. CD, unaangalia opportunity, wingi wetu huu.
Nitautumiaje? Kama tuko watu hapa 70,000, how can I use our greatness? How can I make this congregation as a market? Huu wingi wa watu ni ugeuzeje uwe soko? Liwe soko la nini? Ukifanikiwa hapa kutuvisha tuvae viatu vyako tu. Yaani wewe kama tuko 70,000, ina maana kuna viatu pea 70,000 kila mtu amevaa leo. Watoto na watu wazima. Tukinunua kwako, kwa nini usianze duka la vitabu, duka la viatu? Ukatuuzia sisi.